Bwana so kinyonge, hii ngoma inaanza na kumuonyesha huyu bidada ambaye aitwa Queen. Huyu bidada mmoja hatari sana kwa masuala ya mapishi na anapika uswahilini vibaya mno na watu wanapenda vibaya mno chakula chake. Na leo hii hapa kuna huyu mchizi ambaye aitwa John ameingia hapa na kuanza kula ule msosi. Huyu mshikaji bwana anafanya kazi katika restaurant moja kubwa vibaya mno. Akamsogelea yule bidada na kulipa msosi na kumwachia business card, akamwambia kwamba ukiwa na muda unaweza ukaifuatilia business card na tukawasiliana tukafanya biashara. So bidada alipomaliza kazi zake baadaye yuko zake ndani akafungua laptop yake na kuanza kuifuatilia ile kampuni ambayo alionyeshwa. Inaonekana kuna shefa mmoja hatari vibaya mno, mpishi hatari wa kimataifa, na Instagram bwana na akaunti yake moja kubwa vibaya mno. Bidada akafurahishwa, lakini hakupenda sana mambo yale pale. Akarudi tena siku ya pili mzee kuendelea na shughuli zake kama kawa. Mshikaji kwa kinje pale pembeni ametulia anamsikilizia tu bidada decide nini aamue kufanya hiyo kazi. Sasa bidada akiwa zake pale ndani akawa analiangalia tu kila siku lile gari. Na leo hii hapa akaamua moja kwa moja kuungana na yule mshikaji kupelekwa paka kwenye hiyo restaurant. Moja kwa moja alipofika akakutana na visu vya hatari, akakutana na majiko ambayo yalipendeza vibaya mno, na moja kwa moja akakutana na huyo chifu ambaye anahusika pale. Sasa akamwambia wewe jina lako nani? Akamwambia mimi jina langu Queen. Akamwambia basi sawa, haina shida. Hebu leo hii hapa tunaweza tukaanza pamoja. Akamsogelea paka pale bidada. Ile kumnusa harufu yake, haiwezekani ukawa mpishi ukawa unanukia namna hii. Hebu nenda kaoge kidogo. Basi bidada akaamua kuingia chooni pale pale na kujisafisha vizuri kabisa. Najua mpishi lazima uwe msafi kwa namna gani. Akavaa na nguo za maeneo yale pale katika restaurant ile pale. Moja kwa moja sasa huyu chifu akaamua pale kuwaonyesha namna gani anavyopeka kata nyama beef kama hii hapa. Alivyokata akamwambia wewe hapo Queen, nahitaji unikatie namna kama hii hapa. Basi Queen akaamua kusogea pale na kushika kisu na kuanza kata na nyama namna ile pale. Kila akikata Queen anaona anakosea, anamwambia umekosea, rudia tena. Kila akikata anakosea, akamfokea, wewe unafanyeje? Lakini bidada akawa da hawena cha kufanya wala nini, akawa anabaki na huzuni tu, maana hajazoea kupika na vyakula vya namna hiyo.